Gentlemen, hit them up with this one.
It's a way back Thursday na leo kwa ni siku ya Alhamis, nataka nikupatia story moja tu ya zamani ambayo inamhusu rapper Jay Z. Tunamfahamu msanii huyu amekuwa na mafanikio makubwa sana, ana heshima kubwa sana kwenye muziki. Wasanii wanakubali ama wana appreciate kile ambacho ameweza kukifanya kwenye game ya rap, impact, mafanikio binafsi, lakini kutengeneza njia na fursa kwa wasanii wengine, kwa connect kwenye biashara na msaada nje ya muziki ambao amekuwa akiutoa kwa wasanii wenzake. So ni moja kati ya wasanii ambao tunaweza kusema ameongeza kitu kwenye industry ya muziki kwa nchini Marekani. Sasa ukiachana na upole, lakini pia ushirikiano ambao amekuwa akiutoa na positivity kwenye jamii. Akiwa na umri wa miaka 12, Jay-Z aliwahi kuazima bastola kwa rafiki yake na kisha kumshambulia kwa kumpiga risasi kakake kwenye bega. Ukisoma biography ya rapper Jay-Z, amezaliwa Disemba 4 mwaka 1969. Jay-Z ni jina lake la usanii, lakini jina lake rasmi kabisa inaitwa Shawn Corey Carter, na jina Jay-Z alili-adopt kwa rafiki yake, huyo ni mentor ambaye alimshape kwenye muziki. Yani mpaka leo tunamfahamu Jay-Z ni nani. Kuna mtu ambaye aliweza kumsaidia pakubwa sana kuhakikisha career yake ya muziki anaianza na anatimiza ndoto zake, anaitwa Jaz-O. Jaz-O yeye alizaliwa Oktoba 4 mwaka 1964 na tunaweza kusema ni kama amemwacha takriban miaka 5 Jay-Z, lakini ni mtu ambaye alimshape pakubwa sana Jay-Z kwenye kuianza career yake kama rapper. Jaz-O pia ni rapper na way back kipindi ambacho alikuwa akifanya muziki, kuna baadhi ya kazi ambazo alikuwa akimshirikisha Jay-Z. Sasa Jay-Z mwenyewe alithibitisha hili kupitia albamu yake mwaka 1997 inaitwa My Lifetime Volume 1 na kupitia single inaitwa You Must Love Me, ambapo alithibitisha ni kweli akiwa na umri wa miaka 12 alimshoot kaka yake ambaye alidai aliiba moja kitu cha thamani ambacho alikuwa kikiona, hakuweka wazi kama ilikuwa ni saa, cheni ama hereni. Na kama nilivyokuambia, jina Jay-Z lilitoka kwa mentor wake Jaz-O, yani kutokana kwamba mentor wake anaitwa Jaz-O, basi akalichukua jina hilo na kulimodify mpaka kupata Jay-Z. Lakini kuna muda alikuja kuzinguana pale ambapo alitaka kufanya naye kazi mentor wake huyo kwa kumsign Roc-A-Fella, lakini jamaa kuwa tayari, so wakawa wamezinguana, licha kuwa baadaye wakaja tena kuweka mambo sawa. Lakini kupitia moja ya interview, Jaz-O alithibitisha ni kweli kipindi ambacho walikuwa na umri huo mdogo, yani yeye akiwa na umri wa miaka 17 na Jay-Z akiwa na umri wa miaka 12, alishangaa tu kuna siku alimfuata nyumbani kwake na kumwazima bastola. Hakujua ni nini ambacho anaenda kuifanyia, lakini baadaye akaja kupata taarifa kwamba bastola ambayo alikuwa amempatia Jay-Z amemshoot kaka yake kwenye bega. So kumbuke kwenye yale maisha ya kigangster ambayo Jay-Z aliwahi kuyapitia akiwa na umri mdogo, uuzaji wa madawa ya kulevya, lakini pia matumizi ya bastola kama hivi aliwahi kuhusu na kumshoot kaka yake. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.